Leo nataka tuifanye tofauti kidogo, ila nyepesi ambayo kila mmoja wetu atakuwa na urahisi wa kuelewa. Sijui kama wewe ni Mkristo au Muislamu kama mimi, lakini natumai unaifahamu vizuri nguvu iliyopo katika majina yetu ya kuzaliwa. Na endapo haujui basi pia usiwe na hofu, maana nitaiweka video hiyo baada ya somo hili. Ila kwa sasa nataka tujifunze herufi ya kwanza katika majina yetu inamaanisha nini. Na endapo utakuwa na maswali, tafadhali niandikie katika comment section. Unapoenda kwa mganga au mtaalam kwa nia ya kuroga mtu, basi kitu cha kwanza ambacho atakuitisha ni jina la mtu huyo. Hii ni sawia kabisa na yule mchawi anayeng'ang'ana kukuroga hapo nyumbani, kwa sababu hakuna mchawi anayeweza kufanikisha malengo yake dhidi yako endapo atakuwa hakujui jina lako. Hii inamaanisha kwamba majina yetu yamebeba nguvu yenye uwezo wa kutujenga au kutuvunja katika maisha yetu ya usoni. Sasa mwenye jina linaloanza na herufi A ni mtu anayependa mambo makubwa siku zote. Anajiamini sana na pia mwenye bidii ya kutimiza malengo yake. Ni mtu mwenye tahadhari, mchangamfu na anapenda matukio ya ajabu muda mwingi. Lakini mwenye jina linaloanza na herufi B ni mtu mkarimu, jasiri, shujaa ila katili wa kisiri. Inayofuata ni herufi C. Mwenye jina linaloanza na herufi hii anasemekana kuwa mtu asiyekuwa na misimamo thabiti maishani. Licha ya kuwa ni wabunifu na wanapenda mawasiliano mazuri na kila mtu aliye karibu nao. Herufi ya nne ni D. Mwenye jina linaloanza na herufi D ni mtu anayependa usawa na biashara. Ni mtu anayependa madaraka makubwa na pia anapenda usafi muda mwingi. Tusonge mbele katika herufi ya tano ambayo ni E. Mtu mwenye jina linaloanza na herufi E ni mtu mwenye roho safi. Ana mapenzi ya dhati na moyo uliojawa na huruma. Hufai kabisa kumtegemea mtu huyu kwa sana, maana ana tabia ya kugeuza mawazo kila wakati. Tunapoendelea katika herufi ya sita ni herufi F. Yeyote mwenye jina linaloanzia na herufi F ni mtu aliyejaliwa upendo uliopitiliza. Ana huruma na pia roho safi, mwenye uwezo wa kufariji wengine. Huyu ni mtetezi wa watu, lakini pia huona ugumu kufanya maamuzi yake mwenyewe. Na muda mwingi ni watu watukutu ambao hawapendi kuongozwa. Sasa hivi tuitazame herufi G. Mwenye jina linaloanza na herufi G ni mtu mwenye imani nzito katika dini. Ana kipaji cha kubuni na pia ana uwezo mkubwa wa kutatua matatizo ya watu wengine. Ni mtu mwenye hisia kali na anapenda sana kuelimishwa. Anachukua sana ushauri wa wenzake bila kusita. Herufi H. Mwenye jina linaloanza na herufi hii ni mtu mbunifu na mwenye nguvu katika biashara. Hupata faida kubwa kutokana na bidii au jitihada zake. Tatizo la watu hawa ni kuwa na mawazo mengi, uchoyo na ubinafsi. Sasa hivi tuitazame herufi inayofuata ambayo ni herufi I. Mwenye jina linaloanza na herufi I ni mtu anayependa kuzingatia sheria muda mwingi. Ana huruma na utu ndani yake, anajiamini sana lakini pia ana hasira za haraka. Tusonge kwenye herufi ifuatayo ambapo ni herufi J. Mwenye jina linaloanza na herufi J ni mtu mwenye matamanio mengi. Ni mkweli, mkarimu na mwerevu, lakini pia ni mshindani asiyependa kushindwa katika kila jambo afanyalo. Sasa hivi tuitazame herufi K. Mwenye jina linaloanza na herufi K ni mtu mwenye jeuri. Ana misimamo thabiti na anapenda kutoa ushauri kwa watu wengine, lakini pia ni mtu asiyeridhika kwa chochote au lolote. Sasa hivi tuangazie herufi inayoitwa L. Mwenye jina linaloanzia na herufi L ni mtu wa vitendo. Ni mtu mwenye hisani na amejipanga vizuri kimaisha. Tatizo moja kwa watu hawa ni kwamba hupata ajali za mara kwa mara na pia sio waaminifu katika mahusiano ya kimapenzi. Tunapoendelea mbele tuitazame herufi M. Mwenye jina linaloanza na herufi M ni mtu mwenye kujiamini sana, mchapakazi na pia hupenda kuvutia mafanikio mengi upande wake. Ni mtu mropokwaji, mwenye haraka na pia mwepesi wa kukasirika. Tusonge kwenye herufi V. Mwenye jina linaloanza na herufi hii ni mtu mwenye ubunifu mwingi. Ana hisia kali na wivu uliopitiliza. Sasa hivi tuingie katika herufi O. Mwenye jina linaloanza na herufi O mara nyingi ni mtu mwenye subra, mvumilivu na pia mwenye bidii katika elimu. Ni mtu anayependa kutumikia jamii, lakini pia ana uwezo wa kudhibiti hisia zake. Herufi P. Mtu mwenye jina linaloanza na herufi P ni mtu mwenye uwezo wa kuamrisha na hekima kubwa ndani yake. Ana nguvu za kiroho lakini anapenda kujiingiza katika mambo ya watu wengine. Herufi Q. Mwenye jina linaloanza na herufi Q ni mtu anayependa mambo ya siri. Ni watu wasioweza kuelezeka sana kwa undani, lakini wana uwezo mkubwa wa kuonyesha vitu visivyojulikana. Tusonge katika herufi R. Mwenye jina linaloanzia na herufi R ni mtu mvumilivu, mwenye huruma lakini pia ana hasira za karibu anapokwazwa, na mara nyingi hujifanya mpole na mpenda amani. Herufi S. Mwenye jina linaloanzia na herufi S ni mtu mwenye mvuto sana wa kuleta utajiri upande wake, na pia ni mtu mwenye maamuzi ya ghafla na anapenda mafanikio makubwa. Herufi T. Mwenye jina linaloanzia na herufi T ni mtu mwenye kupenda ushauri wa kiroho. Anatumia nguvu za ziada kusaidia watu wengine na anapata mafanikio makubwa baada ya muda mrefu.
Ni mtu mwenye hisia kali sana na pia hasira zake ni za karibu. Tunasonga kwenye herufi U. Mwenye jina linaloanzia na herufi U ni mtu mwenye bahati kwa ujumla. Anapenda uhuru katika mapenzi japokuwa ni mbinafsi. Ana tamaa na hawezi kabisa kufanya maamuzi yake mwenyewe. Ifuatayo ni herufi V. Mwenye jina linaloanzia na herufi hii ni mtu anayependa kazi muda mwingi bila kuchoka. Tatizo la watu hawa ni kwamba ni vigumu kuwasoma au kutabiri ni nini wanachopanga kufanya mbeleni. Sasa hivi tuangazie herufi W. Yeyote mwenye jina linaloanzia na herufi hii ni mtu anayependa uwazi muda mwingi, mchangamfu kupita kiasi na pia mwenye uwezo wa kumtambua mtu mwema na mbaya. Kumbuka ya kwamba haya yote nayokufunza, pia unaweza kuniuliza maswali au kunipinga katika comment section. Lakini kila siku ya Jumamosi tuna mjadala ambao tunajifunza mengi zaidi ya haya katika mtandao wa TikTok. Kwa hiyo sasa hivi unaweza kufungua mtandao wako wa TikTok na kusachi jina la chaneli hii ambalo ni Nicky Mastori TV. Bonyeza kitufe kilichoandikwa follow, halafu tukutane live kila Jumamosi ili tuendeleze mafunzo na pia tujenge urafiki, kwa sababu huwezi jua, huenda kesho nikawa mgeni wako.